Najua watu wengi walikuwa wakilisubiri somo hili, hususan waliosoma masomo ya kutengeneza program mbalimbali. Somo hili linazungumzia namna gani unatengeneza setup ambayo itakuwa na jukumu la kuchukua mafaili au kuichukua programu yako na mafaili yake ya msingi kuyaweka katika sehemu husika. Ndio nini? Kikawaida program unapoishusha inatakiwa ikae kwenye, kikawaida program unapoishusha inakaa kwenye drive C. Ushajiuliza kule inaendaje? Inaenda kwa kupitia msaada wa setup. Setup ndiyo ina jukumu la kuchukua program kuipeleka kwenye drive C. Kwenye somo hili utaelewa zaidi nini nakusudia. Twende. Okay, tuanze na program ipoje. Program ni nini kwanza? Program ni nini? Program ni faili ambalo lina code, linatekeleza kazi maalum kwenye kompyuta. Na kutengeneza program maana yake unahitaji kujua lugha za kompyuta ili uweze kutengeneza program. Hivi karibuni sisi tulianzisha course ambayo ilikuwa inafundisha namna gani unatengeneza program ya kompyuta kupitia program inaitwa Multimedia Builder. Yaani sasa na no coding bali SQL. Tuliona pia tuna code ambazo tunatakiwa tuziandike mule ndani. Tazama playlist hapo kule kajifunze masomo hayo ya kutengeneza programming kama hujaanza, ili mwisho wa siku uje kusoma hii video namna gani unatengeneza setup yako ya kushusha program yako. Nini maana setup? Ninapokuja kufungua folder hapa kwa mfano la program, kwa mfano hii multimedia program ambayo tulikuwa tumejifunzia, nikisema niishushe sasa hivi nitaibonyeza mara mbili, hata niuliza swali nitamwambia yes. Utakuta kuna ujumbe, kuna picha imefunguka hapa, hapa kuna maelezo welcome si kitu gani, mwambie, atakwambia hapa next. Hii inaitwa installation wizard. Ni maelezo ambayo unapewa ambayo yanakuongoza wewe ili kuishusha hii program kwenye kompyuta yako. Sasa hii program ambayo inatokea hapa, hii sio program yenyewe, mpaka hapa program bado haijashuka. Sasa hii ndio setup. Kazi yake ni kukugea wewe maelekezo, lakini pia kama kuna makubaliano yote na kugea kwa kupitia setup, lakini pia kama kuna makatazo, labda program yangu hii inahusu labda kuflash simu, kuona kwambia bwana marufuku programu hii kuitumia kinyume na sheria. Kwa makubaliano yote ya program yanakaa hapa. Au kukwambia programu imetengenezwa na fulani, copyright yake ipoje, kama huyu alivyoweka. Unaona kaeka hapa copyright ya program ni hapo ambayo inamilikiwa na Media Chance. Kwa vitu hivi vyote vipo ndani ya setup. Tutamwambia next. Kwa setup ndio yenye jukumu la kazi hizi zote. Mwisho wa siku atakwambia programu hii itashuka sehemu fulani. Kwa kama unahitaji kuitoa, kuibadilisha sehemu hii ya kushuka, njoo hapa browse, chagua sehemu ya kushuka. Hii yote bado ni kazi ya setup. Ambapo program tukishamaliza mwisho wa setup, unapomwambia install, mpaka sasa hivi bado atakwambia jina lake itakuwa ni hilo. Mpaka sasa hivi bado atakwambia kuna mambo sijui ya shortcut, program yako itakuwa na shortcut sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani, kwa mfano, yote utakuta hapa. Mwambie next, atakwambia tutakuwekea shortcut kwenye desktop. Mwambie next. Hii yote ni setup. Ukifika hapa atakwambia, atakuoneshea summary ya setting ambazo umezichagua kuhusu hii program. Kwa program folder lake litakuwa kwenye drive C, lakini kutakuwa kuna start menu. Start menu maana yake ni ambayo inakaa hapa, yani hapa atakuwekea icon ya hii program, lakini pia kutakuwa kuna linki zingine za ziada, ambapo hapa amekuwekea kutakuwa kuna icon ya ziada, lakini pia atakuwekea shortcut kwenye desktop. Kazi yote inafanywa na setup. Ukimwambia install, maana yake ndo atafanya sasa kuichukua hii program, ataiweka hapa, lakini pia atatuma shortcut zake kwenye desktop na atatuma shortcut pia kwenye start menu. Nitamwambia install. Sasa sisi leo tutatengeneza hii setup ambayo itakuwa na jukumu la kufanya kama kilichofanywa hapa. Ndio somo letu. Kwa pia hapa atakuuliza unataka kuiwasha au siwashe. Zote hizi ndio kazi za hii program yetu. Kwa hapo kama unataka sijui kuonesha readme, unaweza kuweka readme na wewe mtu akimaliza anafungua readme ili akugee maelekezo au umpe maelezo jinsi gani hiyo program unaitumia kama program ni ngumu. Kwa hiyo nitamwambia finish. Kwa kama sitaweka hapa tiki maana yake hataiwasha, kama nitaweka tiki maana yake ataiwasha. Lakini pia una uwezo kwenye setup yako kaweka bwana, mtu akibonyeza finish afungue labda Facebook yako, YouTube, account yako yote ambayo unatumia. Kumwambia finish, tutaona yote. Kwa hapa sasa hivi tumeshusha program tayari, ambapo multimedia hii sasa hivi utakuta hapa kuna shortcut yake imekuja. Utakuta hapa kuna shortcut yake imekuja, lakini hapa kanigia readme yake ni hapa, yani maelezo mbalimbali yanahusu hii program, lakini pia kanitengenezea shortcut kwenye desktop. Kwa kazi hii yote imefanywa na setup. Sasa njoo na sisi leo tutengeneze program hii. Okay, of course ili nitengeneze program hii lazima niwe na program nishaiandaa. Kwa maana program kwa mimi hapa nitatumia program hii hapa ambayo tulitengeneza kipindi hiko tunasoma masomo ya kutengeneza program. Sikumbuki Password yake ilikuwa nini hapa nishasahau. 1 2 3, sikumbuki. No problem, nataka tu hii program niweke kwenye setup ili nishushe. Yaani sasa hivi badala ya kuwa ipo hapa nilipomaliza kuitengeneza, nataka sasa niitume kwenye drive C na kuiwekea shortcut kwenye desktop, na ikiwezekana niwekee shortcut kwenye start menu. Kuna njia mbili. Sisi hapa kwanza tutaanza kutumia setup, tutatumia program ya mtu mwingine ambayo itatusaidia kutengeneza setup kwa haraka, lakini baadaye tutaandaa kozi ambapo tunaweza kutengeneza setup kupitia program hii hii kuandaa setup yetu, ambapo tutakuwa tunaweka maelezo yetu sisi wenyewe, na kama tunataka tuzidisha vitu tutazidisha tunavyovitaka sisi wenyewe, kwa sababu setup ukizifuatilia utakuta kila mtu ana setup yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu setup ni sehemu ya programming. Kwa maana yake yule aliyetengeneza program yeye mwenyewe ndio ambaye anatengeneza setup. Yaani kawaida wewe umetengeneza program, ibidi kwa kupitia program yako hii hii ndio utengeneze setup yako, badala ya kutumia program ya mtu mwingine kutengeneza program. Ndio nini? Yaani kwa mfano sisi hapa tumetengeneza program kupitia Multimedia Builder, lakini nazo kikawaida itakuwa nitengeneze program kupitia lugha yote ya computer kama Python, kama sijui C++. Hizo ni program nitakuwa mimi nisitumie, kama ni Java, kama nini, kama Visual Basic. Lakini mimi sijataka, nimetumia program hii ili nisaidie nisichukue muda mrefu kufikiria. Kwa maana hata hapo kwenye kutengeneza setup unaweza kutumia program ambayo inakusaidia kutengeneza setup kiwepesi, na unaweza kuitengeneza mwenyewe kutokea zero kwa kupitia program ya kutengeneza programming. Kwa hiyo hapa tutachofanya sasa hivi, tutaanza kwa kupitia program ya mtu mwingine ambayo ni nyepesi, lakini no coding. Baadaye tutakuja kutengeneza wenyewe kwa kupitia program yetu wenyewe, kwa kupitia program ya kutengeneza programming, ili kutengeneza program ili tutengeneze setup tunayoitaka sisi wenyewe kwa sifa ambazo tunazihitaji wenyewe, ukubwa na kila kitu. Sasa hivi njoo tuanze na program hii. Program tutakayotumia ni program inaitwa Smart Installer. Program inaitwa Smart Installer. Tutakuwekea linki kwa sababu ukitafuta sasa hivi kwenye internet ni mimi nao muda mrefu na nadhani utapata tabu. Acha jaribu kuiandika hapa Smart Installer, Smart Installer. Vizuri, iko hapa. Kwa download hii program inaitwa Smart Installer. Utapewa trial ambayo inakuruhusu kushushia program zako kwa muda wa siku 30. Hii program hii download, alafu hapa anaiuza, inauza $99. Unaweza kuidownload hapo ukaitumia kwa siku 30. Hii download hiyo, kwa unaweza ukaja hapo kainunua, lakini pia inakuruhusu kutumia trial. Kwa hiyo tumia trial kawaida, haina tabu yote. Mimi nilikuwa nisha download program hii muda mrefu, kwa maana yake nitakuja hapa nitaishusha hii program inaitwa Smart Installer. Mimi niliweka kwenye folder inaitwa installers. Program ni hapa, nitaingia. Setup yake ni hapa, kama itakuja kama ilivyokuja kwangu mimi hapa, maana yake na wewe huko kama itakuja kama ilivyokuja kwangu, maana yake itakuwa na mafaili mbalimbali ndani. Setup yake ni hiyo. Utaibonyeza hii setup ili kuishusha. Hii ni zip ya kawaida, kwa mimi nitaibonyeza hii. Nitaambia yes. Utakuta hata na hii inaona ina swali na kuuliza. Kwa hii inaitwa setup. Nitaambia next. Nitaambia next. I agree. Next. Hapa nisema shortcut, kama hutaki kuwekewa shortcut yote itoe, kama unataka utaiacha. Mwambie next. Atakutengenezea shortcut pia kwenye desktop, mwambie next. Kwa kama hutaki utatoa tiki. Kama hutaki kuwekewa shortcut kwenye desktop utatoa tiki. Nitaambia next. Mwisho nitaambia install. Program ataishusha, tutaifungua. Subiria ifunguke. Program hapo imekuja. Angalia hata mimi hapa sasa hivi natumia trial ya kawaida, maana yake hii haijalipiwa au na tabu yote, unaweza kuitumia hii ya kawaida. Okay, nini unachotakiwa kufanya hivi sasa? Sasa hivi ni kwamba utakuja sasa, kazi yako ni kuweka mafaili. Katika setup kuna pande mbili, kuna pande ya installation na kuna pande ya uninstallation. Ndio nini uninstallation? Program unapoingia, unapoitengenezea setup lazima uitengenezee option ya, unapotengenezea setup ya kuinstall lazima uitengenezee setup ya kuuninstall. Yaani kama mteja au mtumiaji atasema bwana, mimi program sitaki, nimechoka, au sitaki tu, au kaamua tu. Unajua mwanadamu kila siku ana change, kila siku ana change mind. Kwa au hataki tu kuiona kwenye simu yako, kwenye kompyuta yake. Kwa lazima umwekee option ya kuitoa. Kwa huku hizi ni option kwa ajili ya kuitoa, ambapo hapo utaweka mafaili jinsi ya kuitoa na option zake na vitu ambavyo vinatakiwa kutolewa, na hapo utaweka option ya installation, ambapo kwenye kutoa utatoa mafaili yote ambayo umeweka, na kwenye kuingiza kuweka hapa hapa kawaida of course utaweka mafaili ambayo umeyakusudia. Kwa tutaanza, tutakuja kwenye general. Mwanzo kabisa huko utaandika jina la program yako, utaandika hapa kwa mfano mimi natengeneza hii ni lock, kwa utaandika nk locker, nk locker. Kwa mfano nk locker. Okay, hii ilikuwa siji folder kitu kama hicho. Nitaandika labda nk folder locker, nadhani hii ilikuwa ni folder locker. Kwa hiyo ni nk folder locker program yetu hii, ambapo program yetu ni kwa hapa tunakusudia.
Ni hii hapa hii. Tunataka tuiwekee, tunaitengeneza setup program hii. Okay, hii ni NK Locker. Okay, version ni ngapi? Utaandika version ya program yako. Labda hii ni version number 1, utaandika hivyo hivyo. Kama unakumbuka version yetu kule ndani huwa ina misifuri sifuri kibao, kwa naweza nikaandika 0 1 0 1 kama walivyoandika wao kule ndani. Kwa hiyo hapo programu hii tulivyotengeneza, mwingine nitakuwa nishamchanganya. Kifupi andika version kama unavyotaka mwenyewe, kwa sababu hii nyingine na ndani nyingine. Kwa version yako ya program ni hapo. Okay. Company name ni NK Computer Training. Utaandika kampuni yako, sio lazima kama una, utaandika chochote au utaacha wazi. Website, hapo utaweka website yako, yani unapofanya installation, unapomruhusu mtu kutembelea website yako, maana atatembelea website hii. Mimi nitaandika kwa mfano YouTube, alafu nitaandika NK Computer Training. Kwa hapo unaweza kufanya hivyo au ukachukua link ya account yako. Kwa mfano mimi hapa nitakuja hapa nitachukua link ya account yangu ya YouTube. Njoo kwenye channel yako, fungua channel yako, huku juu bonyeza, chukua hii copy link. Kwa hiyo ndio link ambayo ni ya website yako. Kama una website maalum utaiweka hapa link yake. Kwa maana nitakuja nitaiweka link yangu hapa. Okay, kama nataka mtu anitumie link email, nitaandika hapa mailto, andika hapa email yako, labda mimi nitaandika hapa mharumia@gmail.com kwa mfano, imetosha. Programu yangu itaenda kukaa wapi? Save as itaenda kuwekwa hapo. Kwa kama sitaki kae hapa, ipo katika document setups. Utachagua folder ambapo unataka hii program iwepo, hii setup iwepo. Kwa mimi nataka ikae kwenye desktop. Sasa program yangu ipo kwenye desktop, kwa nini siweke mafaili yote sehemu moja? Kwa nitakuja hapa nitaambia niwekee kwenye desktop, nikimaliza hii program niwekee hapa. Kuandika jina lake kwa ni NK Locker, nitaambia save. Hapa acha hivyo hivyo, type no limit na vitu vingine huku vyote viache kama vilivyo. Kutoka hapa utakuja kwenye mafaili, files. Mafaili ni nini? Hapo sasa utaweka mafaili ambayo unayakusudia. Yaani utaweka program yako. Kwa program yangu nitakuja hapa source file yangu ya hapa ambayo ni mylocker, nitaiweka kwa path yake itaitwa install path mylocker, yaani jina yake itakuwa ni hilo. Hapo utobadilisha kitu, ni hivyo hivyo. Install path maana yake ni ile sehemu ambapo program itashushwa kisha baadaye itakuja mylocker, ambapo install path itakuwa ni drive C, itakuta huko ndani. Okay, kuna swali hapa chini, kama itatokea huyo mteja anashusha hii program lakini hiyo program alikuwa ameshusha kabla, ima amejisahau au alikuwa na version ya nyuma, afanye nini? Kwa hiyo utamwambia overwrite, chagua overwrite ili aitoe ile aiweke mpya, itakuwa vizuri zaidi. Kisha nitamwambia okay. Uninstall maana yake nini? Nikiweka tiki hapa inamaanisha hii program inaruhusiwa kufanywa uninstall. Kama sitoweka tiki maana yake haitaruhusiwa kufanywa uninstall. Kuna baadhi ya program unaingiza kwenye kompyuta hauoni sehemu ya kuinstall na kukulika wewe mpaka unatamani kupigana. Kwa sababu huyu aliyetengeneza hajaweka sehemu ya uninstall. Kwa maana yake ili ku uninstall hiyo program atakuwa uifute wewe mwenyewe. Of course si option mzuri usifanye hivyo kwa sababu utawakera watu bila sababu ya msingi. Mwambie okay. Lakini pia kama unakutana na watu ambao wanalenga kufanyia ubaya, unaweza kumwambia bwana huyu kakusudia kuniwekea kirusi, kwa sababu kama sio kirusi kwa nini program haiwezi kufanya uninstallation? Program zote zinafanya uninstallation, kwa nini yake isifanye? Anaweza akakushtaki. Take care. Kwa hapo file yangu mko hapa nimeshamaliza. Kama una file nyingine utaliweka kama nini? Mfano hapa kifupi utaweka mafaili yote ambayo yanahitajika. Kwa maana yake mafaili yote ambayo yanahusu program yako ndio nini? Kwa mfano mimi hapa nimeweka setup, lakini pia kuna kitu kinaitwa icon. Kwa maana yake nitabidi niweke icon pia hapa. Kwa nitakuja hapa nitaenda kumwambia bwana nitafutie icon. Icon yangu hii hapa. Nitamwambia open. Kwa ataniwekea hapa icon. Pia na yenyewe itakaa kwenye install path, na kama ipo nyingine mfano wake ata overwrite, mwambie okay. Hii ni icon. Nini kingine kinachohitajika hapa? Kwa kama una lesson pia utaiweka hapa lesson yako. Utaiweka kabisa hapa lesson yako ili isome baadaye, kwa sababu hizi link itakuja tuziunganishe huko mbele, kila sehemu kuna link yake. Kwa hapo kama na lesson nitakuja nitaiwekea hapa. Yaani kwa mfano mimi hapa nitatengeneza readme, nitaambia hapa new folder kwa mfano, makubaliano nakusudia. Hapa mimi nitaandika readme, nitaiweka hapa. Nitaandika humu ndani labda nk locker, chochote kisio lazima. Ni app ya kufunga mafolder. Save. Ukiona ile file nalo pia nitaliingiza, ila acha niliweke kwenye folder langu pale pale, vitu vyote viwe kwenye folder moja ili iwe na nidhamu. Kwa njoo hapa nitaambia ongeza, nitakuja hapa nitaambia niongezee readme.
Kwa mafaili yote ambayo yanahusika na programu yako utaweka hapa, na yenyewe pia atakaa kwenye sehemu hiyo. Kama utaki utabadilisha, kama unataka isikae hapo utakuja hapo utabadilisha, ataiweka wapi. Hizo sehemu hizi zote ni sehemu ambazo unaweza ukaziweka ukashusha faili unalolitaka. Kwa maana kama nitaweka desktop, maana yake itashushwa wapi? Desktop. Of course itaacha hapo hapo kwenye install path, kwa sababu hauwezi ukachukua faili kama ile ukaliweka kwenye desktop peke yake, program zipo huko, itakuwa usumbufu. Kwa nikiweka uninstall, maana yake hii inaweza kuitoa. Yaani hapa kila faili inaweza kulitoa, na kama sitaki faili fulani litolewe, maana yake nitaacha. Nitatoa tiki kwenye ile sehemu ya kuweka nini uninstallation. Kama nataka ni edit, bonyeza mara mbili hapa atakufungulia. Kwa maana faili hili sitaki mtu alifanyia uninstallation, nitatoa tiki. Kwa maana hatakuwa na uwezo mtu, yani mtu anapobonyeza uninstallation faili hili halitotolewa, litabaki kama lilivyo. Acha tu litolee tiki afu tuone mwisho na maana gani, maana mwingine hapo mpaka hapo picha hii. Tabia okay. Kwa maana mimi nimetolea tiki hii readme, kwa maana ikishuka haitotolewa, haitowekewa path ya kutolewa. Mtu anafanya installation, mtu anapokuja kufanya uninstallation, hili faili halitotolewa, hii readme itabaki kama ilivyo. Kwa hiyo labda nikaacha jina la kompyuta yangu, jina la kampuni na jina la kampuni yangu kwenye kompyuta yake, ili nijue kuwa mtu huyu aliwahi kutumia kompyuta yangu, mtu huyu aliwahi kutumia programu yangu. Baadaye natengeneza program ambayo nikiishusha kwenye kompyuta ya mtu inaonyesha kama aliwahi kutumia programu yangu au hajawahi, kwa sababu kuna wengine wakufanyia vile. Mtu anashangaa huyu kajuaje kama mimi niliwahi kutumia programu yake, kwa sababu kuna faili aliliacha kwenye kompyuta yako bila yeye kujua. Kwa hiyo utakuta hapa kuna uninstall yes yes, lakini hili no, kwa maana hili halitotolewa. Of course tumesema usifanye hivyo kwa sababu ni makosa. Okay, hapo unaongeza faili moja moja, hapo unaongeza mafaili mawili mawili kwa wakati mmoja. Kama unataka yani hapa faili moja moja, hapo unaongeza folder. Kama una folder umeweka vitu vyako vyote ndani vimetimia, bonyeza folder hilo, lichague hilo folder, liweke, itaingia lote na vitu vyake vitatokea hapa. Hapa ni sehemu ya kuedit na hapa ni sehemu ya kucopy paste. Tuende kwenye requirement. Requirement ni nini? Hapo unachagua programu yako inahitaji itumike kwenye kompyuta gani. Yaani inawezekana kama umetengeneza program inahusu Windows 7 peke yake. Yaani kwa mfano kuna kipindi unatengeneza program, mfano sisi tutengeneza program ya ilikuwa inaitwa nini? Ile ilikuwa ni lock pia. Ile ni lock, lakini ilikuwa ni lock ya kompyuta kwa watu ambao hawajui namna gani wanaweka password kwenye kompyuta. Lakini ilitokea changamoto moja ni kwamba kwenye Windows 10 tulivyoishusha ilikuwa haifanyi kazi vile sisi tunavyohitaji. Lakini kwenye Windows 7 ilikuwa inafanya kazi vizuri. Kwa mfumo huu hapa nitatoa Windows zingine zote, nitaacha tu Windows 7. Windows 10 kama ipo nitaitoa. Kwa hapo utachagua window gani ambazo unazihitaji. Of course program yangu mimi nilikuwa nayo ya muda mrefu, kwa maana sasa hivi fanyia update ili upate Windows ambazo zimekuja hivi sasa. Kwa sababu mfano hapa hamna Windows 10, hapo mwisho Windows 7. Kwa program yote ambayo hutaki, kwa mfano hii Windows XP nikitolea tiki inamaanisha hivi, akishusha kwenye Windows XP program itamwambia bwana, program yako, window yako unaitumia haiendi sambamba na program ambayo wewe umeishusha. Kwa maana haitoshuka. Kwa weka tiki sehemu zote kama program yako inatumia kwenye sehemu zote. Of course kwa program hizo ambazo unatengeneza za kawaida zinafanya kazi kwenye window zote. Okay, kuna kitu kinaitwa administrator rights ndio nini? Yaani je, program yako inahitaji muhusika awe administrator? Yaani maana kama ni user wa kawaida asiwe na uwezo wa kuishusha, utaweka tiki hapo. Kwa ukiweka tiki inamaanisha program yako hatoishusha isipokuwa administrator. Na kama mtu sio administrator ataambiwa andike password ili aishushe. Okay, kuna net framework. Kama unahitaji net framework maalum utaweka tiki hapo, utachagua unataka net framework namba ngapi. Net framework ni program ambayo inasaidia kusoma baadhi ya kodi ambazo zipo kwenye program, unahisi kuwa kwenye kompyuta ya mhusika itakuwa hana hizo option. Yaani hiyo lugha ambayo wewe umeitumia yeye kule hana. Kwa maana hiyo lugha inapatikana kwenye hii net framework. Kwa sababu muda mwingine tunatengeneza program tunaweka lugha ambayo kwenye kompyuta ya mhusika haipo. Sisi tumetumia lugha yetu. Zile lugha zinaungwa mkono au zinatiwa nguvu na net framework. Net framework sasa na translator. Kwa kama unahitaji translator maalum utakuja hapo utachagua translator ambayo unamkusudia. Kama programu yako inahitaji net framework utaiacha kama ilivyo. Okay, ukiweka hapa atakwambia if not found, kama hiyo net framework imetafutwa kwenye kompyuta haipo, atabidi aende kuidownload wapi? Kwa maana utaweka link ya sehemu ambapo ataidownload hiyo net framework. Kwa sisi hatutatumia net framework, hii ya kawaida inatosha. Yani programu yetu ni ya kawaida, haina code kubwa nyingi, haina code nyingi ambazo zinahitaji labda msaada kutoka nje. Okay, kuna kitu kinaitwa close running application. Ndio nini? Kuna baadhi ya program unapotaka kushusha anakuambia funga program zote ambazo zinafanya kazi ili uishushe. Kwa weka hapa tick kama program yako pia inahitaji hivi. Kwa mfano sisi tutengeneza program inaitwa Quran Writer ambayo inakuruhusu kuandika alama zote za Qurani zile za kwenye msahafu kwenye Word. Ile program unapoishusha inatakiwa program ya Word ifungwe. Kwa hiyo utaweka tiki hapa.
Tukitoka kwenye requirement kuna dialogues. Dialogues ndio nini? Maswali ambayo mtu anaulizwa wakati ile next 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 inaendelea. Kuna kitu hapa kinaitwa, hapa kuna vitu vingi kidogo, natakiwa tuwe makini. Hapa kuna kitu, kuna katika general kuna vitu vingi, lakini hapa kuna kitu kinaitwa license information, kuna password na kuna complete information. Wakati unafanya installation utakuta kuna next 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 next, mara sijui I agree, mara sijui kitu gani, alafu mwisho utakwambia complete, ambapo hapa ndo finish. Kwa njoo tu set his setting. Katika general hapa kuna kitu cha mwanzo, kuna kitu kinaitwa silent installation. Ndo nini? Yaani mimi nataka programu yangu inaposhushwa ishushwe kimya kimya, kwa sababu haihitaji mtu aulizwe maswali, kwa sababu path ni moja. Yaani path yake hairuhusiwi kuchenjiwa. Ndio nini? Silent installation, tunaweka program ambayo haihitaji mtumiaji achague kitu. Ndio nini? Yaani kwa mfano mi program ile ya Corel Writer, settings zake mi pale nimefanya edit katika program ya Word. Kwa maana yake inatakiwa ile program ishuke kwenye program ya Word, sio sehemu nyingine yote. Kwa path niliyoiweka mimi, path maana yake ni njia ya program. Path niliyoiweka mimi ni path ambayo inaenda kwenye program ya Word. Kwa mtu atapokuja kuichange, maana yake ataipeleka sehemu nyingine, program haitofanya kazi. Kwa sababu lazima iende kwenye program ya Word, kwenye folder husika ambalo mimi nimelikusudia, kwenye faili ambayo naenda kuliedit ili Word iweze kuandika mambo ya Korani. Kwa pale nitaweka silent, na ndio maana ile program kama utaishusha kwenye program yako, kama kuna mtu ameshusha atakuta haijamuuliza maswali, bonyeza tu kompyuta kama imefanya, utakuta kompyuta kama inakopea, ndio tayari program ishashuka. Njia hii pia unaweza ukaitumia katika mfumo gani? Kwa mfano labda natengeneza program, sitaki mtu imuulize maswali, yani ingie ndani kimya kimya. Take care. Program za spying pia zinatumia njia hii nyingi, yani zinaingia wewe bila kujua. Kwa njia hii iko hivyo, kwa itumie vizuri hiyo njia, usitumie kwa nia mbaya. Kwa kama unataka program yako nayo ingie kimya kimya bila maswali, utatoa. Ambapo hapo itakuwa hamna swali si la sijui shortcut sijui nini, shortcut zitawekwa automatically, hamna haja ya kuulizana maswali. Okay. Mr. Silent Installation, nitakuja hapa mfumo wa kawaida. Mfumo wa kawaida kuna show welcome page. Welcome page maana yake pale mwanzoni kabisa nataka imwambie labda karibu, yani unaposhusha program kuna sehemu nakwambia karibu sijui nini. Kwa kama unahitaji iweke, sitaiweka zote hizi ili tuzione, tushereheshe moja moja wakati inashusha. Okay, kuna destination folder ni sehemu ambapo inaonyesha program itashushwa wapi. Kwa una uwezo wa kuitoa na uwezo wa kuiweka, lakini kikawaida sehemu hii huwa tunaiweka pamoja kuwa mara nyingi user hatakiwi kuibadilisha hii sehemu, kwa sababu akichukua program yangu mimi ya drive C akaenda kuiweka sehemu ambayo haihitajiki inakuwa sio. Mwingine ataniambia labda kashusha window kwenye drive D inakuwaje? Yeye hajashusha kwenye drive C. Iko hivi, wewe unaposhusha, unapoweka program, kama unakumbuka huko wakati tumeweka mafaili huku, tulipoweka hii program tumeweka kitu kinaitwa install path. Maana yake nini? Maana yake program itaenda kwenye folder ambalo ndani yake ndio kuna program zinashushwa. Kwa maana yake haijalishi yeye kashusha Windows kwenye disk D, kwenye disk E, kwenye disk F, kwenye disk C, KD, itashuka kule kule. Kwa hii sehemu unaweza ukaiacha, unaweza ukaitoa, haina tatizo. Lakini iache kama hivyo ili mtumiaji mwenyewe apate uhuru kama atakuwa ni advanced. Okay, kuna menu folder page hapa anakuonyeshea zile shortcut itashuka wapi, itafanyaje, itafanyaje. Kwa hiyo kama utataka utaiweka. Kuna advanced shortcut, ni shortcut za ziada, kama utahitaji kuziweka utaziweka, kama hitaji utaitoa. Show ready to install, hii ni page ambayo mtu anaulizwa uko tayari kuishusha, yeah, afu atabonyeza install iendelee. Kwa hiyo kama utahitaji utaiweka. Mwisho kuna installation complete page, yani wakati installation ishamaliza, je, hii wizard ikate yenyewe iondoke au kuwe iendelee kusimama afu mwekee maelezo mengine? Ndio hii. Kama tulivyosema, sisi tutaiacha zote ili tuzione kwa mwisho, tushereheshe kiwepesi zaidi. Okay, ukija hapa chini kuna product folder, yani program yako itaenda kwenye folder gani? Kwa hapa nakwambia ndio hii ambayo inaitwa install path. Program yangu itaenda kwenye program files, kisha tatengeneza folder inaitwa company name. Company name ndio nini? Yani hili ni folder itatengenezwa kwa jina la kampuni yako ambalo wewe umechagua kule mwanzo kule. Wakati tumeandaa kwenye general, unakuta kwenye company name tumeandika NK Computer Training. Kwa maana yake itatengenezwa folder inaitwa NK Computer Training. Baada hapo atatengeneza folder lingine inaitwa product name. Kama itatokea baadaye labda ikiwa kama ni tunasema nini, kama ni baka, yani inawezekana baadaye ikaja ukatengeneza program nyingine. Kwa maana sio tena kila program zote zinaingia ndani kwenye folder moja, no. Kwa maana kila program itakuwa na folder lake. Kwa maana pata kuna folder la kampuni, ndani ya folder la kampuni kutakuwa na folder la program, ambapo added folder, folder ambayo itaongezwa ni product name, ni folder ambayo itakuwa na jina la program husika. Utaona yote.
Unaweza kumwambia enforce path, maana yake sitaki mtu yani path inakuwa uwezo kuibadilisha. Hata kama ipo sema destination, lakini utakuwa uwezo kuibadilisha. Kwa hapa mimi siweki hii, nitaacha kama ilivyo. Nitaitoa. Okay, nitakuja hapa nitaambia kuna mambo ya titles. Wakati installation inafanya kazi, title yake itakuwa ni ya product name, product version na installation. Utaona hiyo mbele na maana gani? Copyright text ni maelezo haya, yataandikwa copyright to, alafu imeandikwa kampuni yako. Wengine hapo najua hapo utafikiri unatonga maji kwenye kinu hapo. Haiji kabisa. Tutakuja tuone kwenye macho huko mbele kwenye vitendo, tutakuja tuone kwenye vitendo huko mbele nini kinaendelea. Tuende kwenye interface, uso wake. No, hapa hatujamaliza kwenye dialogues. Kuna kitu kinaitwa lessons. Kama una lesson utakuja hapo utaweka lesson, bonyeza tiki kisha njoo hapa iselect. Unaweza kaandika moja kwa moja au ukaja huku kaichagua. Mfano umeona hapa read me hapa. Kwa njoo iandike. Kwa maana yake ndani yangu mimi tufanye lesson yangu ndo hii. Nitakuja hapa nitaambia open. Kwa maana kwa mfumo huo ile text tuliweka kule, text ambayo tuliweka hapa sio muhimu sana. Kwa sababu huku yale ilivyokuja katika upande wa listen, hii ni lessons. Lesson hiyo kanipeleka moja kwa moja kwenye folder langu. Hili ni folder hili. Umeona ile folder ilipo kwenye desktop. Okay. Language utachagua hapa lugha gani unatumia. Baadaye utaandaa somo maalum kuhusu lugha, kwa sababu lugha pia ina usulubu wake wa kuandaa. Labda program yako nataka uende installation yako nataka iwe ya Kiswahili. Kwa mfano sisi ikija hapa kwenye setup zetu hizi ambazo tuliziandaa huko nyuma, utakuta tukizishusha zinaandika Kiswahili hizi. Nikishusha hapa utakuta imeandikwa Kiswahili. Utakuta kuna Kiswahili, nikimwambia okay, yani katika lugha hapa nimeweka Kiswahili kipo hapa. Na nikimwambia okay utakuta maelezo yanakuja kwa Kiswahili karibu si nini. Hii usizani ni simple hii, sio simple. Ina maandalizi yake. Kwa tutaandaa kama unataka wizard iwe ya Kiswahili namna gani unaandaa wizard ya Kiswahili. Hilo ni somo linalokuja, kwa sasa hivi hatuna wizard hiyo. Kwa njoo hapa tuendelee na program yetu. Kwa kwenye Kiswahili hapa lugha moja kwa moja itakuwa ni Kiingereza. Hapa ni sehemu ya leseni na hapa ni sehemu ya readme. Kama unataka kuweka readme utaweka hapa. Kwa hiyo readme niliweka hapa ilibidi ikae hapa. No problem, nitaweka huko kama ni mfano. Kwa kama utakuwa na readme utaweka hapa. Readme ni nini? Readme maana yake mtu anapotaka, yani readme ni kwamba program yako labda ni ngumu au ina maelezo mengi, kwa nataka umwekee maelezo namna gani anaitumia. Okay. Hapa unaruhusiwa kutuma, unaruhusiwa kuifungia password program yako, setup yako. Unaweza kuweka bwana mtu ili ashushe lazima andike password. Kwa hiyo unaweza kuweka password na unaweza kusiweke password. Of course setup hatuweki password kama ni setup ya kawaida, kwa nini uweke password? Labda kama una user unaweza kuweka password pamoja kwa lazima utumie akili, kwa sababu hapa hatuweki password. Hii haimaanishi kwa eti ndio unazuia kuifanyaje kuitumia program, kwa sababu mtu anaweza anayechukua sana mtumia mwenzie. Kwa hiyo kuna njia nyingi ya kufunga program ili mtu mmoja kuwa kiukweli ni kwamba kudhibiti mtu asichukue program yako kwa vile una user ulimwengu mzima ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kompyuta ni umeme, ni yote ambaye anaweza kucontrol umeme anaweza kuicontrol program yako, haijalishi umeifunga vipi. Okay, mwisho ya hapa kuna complete installation, ambapo hapa ni sehemu ya mwisho program yako inapokuwa sasa ndio inamaliza. Kwa mfano hapa ushamaliza kufanya installation, kuna swali kwa mfano restart the computer now. Kama program yako inahitaji mtu a restart, kwa mfano kama umetengeneza program ambayo ina edit key fulani kwenye keyboard tuliona kuwa unapomaliza kuedit hii program, unapomaliza kuedit, kama hujasoma hii program namna gani una edit kazi ya keyboard, kazi ya vitufe vya keyboard, hivyo vitu vyako vya keyboard unaweza kuviedit kama unavyohitaji hivyo. Unaweza kufunga baadhi na ukaviacha baadhi. Kama hujasoma somo hilo, tazama video hapo. Sasa hii program tulisoma, tuliona kuwa unapomaliza lazima ufanyaje? Ufanye log out. Na log out maana yake sasa na restart, kwa maana yake unapomwekea mtu program kama hiyo, unapomsetia lazima utamwambia afanyaje? Utamwambia restart computer ili program ianze kufanya kazi. Kwa program kubwa sitahitaji program computer restart. Kwa kama program yako ni kubwa inahitaji computer restart, utaweka tiki hapo, maana yake akimaliza ata restart computer. Kwa sababu ni lazima restart ili ifanye kazi. Okay, madamu restart maana yake kuna option nyingine inakuja ya launch application, kuwa iwashe hii program. Kwa ili iwashe maana yake hapo utaweka file yenyewe husika ambayo unakusudia liwake ni file gani? File ambayo unahitaji ni ile hapo, unaweza ukaleka ukachagua hapo, au unaweza ukaja hapo ukachagua install path. Ni install path. Unaweza ukaja hapo kaambia install path, maana yake sehemu ambapo imeshushwa hii program, au unaweza ukaweka product name pia, yote ni sawa sababu ataifuata ile program yenyewe husika. Kuondosha mzunguko, njoo hapa, chagua program unayokusudia. Program ni hapo, mwambie okay. Atakuwekea hapo, umeona, kaambia install path kisha mylock. Unataka mtu akimaliza aoneshewe readme, njoo hapo mwambie bwana onesha readme. Kwa readme yako iko wapi? Njoo hapa, ndo pale sisi tulipoiweka, faida yake itakuwa hapa tu. Lakini kinyume na hivyo Sio lazima pia naweza nikaitoa kwa sababu kule tulishaiweka, inaweza kuingilia kule. Ile ilikuwa ni leseni, lakini naweza kuitumia kama readme. Kwa readme hapa, ambapo readme hii tumeiweka wapi? Tuliweka wakati tupo hapa katika mafaili. Hapa tumeweka readme kama unakusudia, kama unakumbuka, ambapo tulisema haitofanywa installation, uninstallation. Kwa readme yako yapo. Na mwisho kabisa, kama unataka mtu baada ya kubonyeza okay, kubonyeza finish, akutembelee mtandao wako, utakuja hapo utapaste link ya mtandao wako. Kwa mfano hapa ni paste YouTube, kwa maana itafungua YouTube yangu. Yaani baada ya kumaliza setup. Tukitoka hapo tutakuja kwenye interface. Kwenye interface kuna show the background window. Background window ndo kama ile program tulivyokuwa tumeshusha nyuma, kuna mfolder mkubwa umetokea. Ule mfolder mkubwa unaitwa background window. Hapo unaweza ukaja ukifanyia preview. Hii hapa inaitwa background window ambayo jamaa alitumia. Bonyeza escape kuitoa. Kwa kama unayo unahitaji hii window iwepo utaiweka, kama unahitaji itoe. Mimi sihitaji sababu naona kama mandhari yake sio mazuri. Okay. Njoo hapa utakuja kwenye header. Header utachagua unachokitaka. Hapo kuna maelezo na vitu mbalimbali. Kwa hapa itakuwa hivi. Picha ya setup itakuwa hivi juu na header image hii iko hapa. Kwa hapa unaweza ukaja hapo ukabadilisha faili ambayo unalikusudia, chagua picha ambayo unaitaka iwe kama ndo header. Labda hii itakaa hapo, umeona? Kwa chagua picha ambayo unahitaji, au kama umetengeneza yako iweke ambayo unaitaka wewe. Umeona? Picha yote unaichagua hapa ndio ambayo inakaa hapo. Okay. Kwa mfano mimi nitaweka hii, na ukibonyeza hapo manake kama utakuwa umechange sehemu husika, kama utakuwa umechange umetikisa tikisa sehemu hiyo unataka kuirudisha kama ilipokuwepo, bonyeza hapo. Umeona? Kwa maana unaruhusiwa kuisogeza ukaweka huku, ukaweka unapotaka mwenyewe, sio lazima ikae huko. Utakapoiweka ndio hapo hapo itakaa. Kwa nataka nirudishe kule ilipokuwepo, utaifanyaje? Utairejesha. Transparent background, background iwe na haina rangi. Okay, hii hapa inaitwa gradient. Kama sihitaji njoo hapa change. Rangi zake ziko hapa. Kama sihitaji itoe kabisa, itakuwa rangi nyeupe moja kwa moja. Kama naitaka nitaiweka, na hapo utakuja utaangalia rangi ambayo unaikusudia. Labda nataka rangi iwe hii. Kwa hiyo itakuwa hivi. Umeona? Chagua rangi unaitaka. Tukitoka hapa tumemaliza, tunakuja upande wa nini? Hii ni header. Nakuja kwenye logo. Kwa hapo utachagua logo yako iko wapi, ambayo logo itakaa hapo. Kwa maana naweza nataka ni change pia, njoo hapa i change. Kwa hapo chagua logo, hizo zote ni logo. Labda mimi nataka logo iwe kama hii. Kwa hiyo itakuwa hii. Pia background unaweza kaifanya iwe transparent ikawa hivyo, ila kwa hapa iache kama ilivyo bila transparent. Hii ni sehemu ya logo. Hapa ni sehemu ya lugha ambayo kwa sisi hapa lugha yetu ni Kiingereza. Kwa nataka niweke na Kiarabu, teka Kiarabu, teka si Kifaransa, si lugha gani, Kiturkish, hapa labda lugha yote tutaweka. Sasa hapo utakutana na nini? Mfano French hapo. Changamoto nini? Utakuta hapa hamna Kiswahili. Mimi nimewekaje Kiswahili? Ndio maana tukasema ni somo jipya, ni somo ambalo tutaliandaa huko mbele ili kuongeza Kiswahili hapa, kije hapa mtu achague Kiswahili ifanye kazi. Okay. Mwisho teka icon ya program yako, ambapo icon hii ni ya nini? Icon ya setup, sio icon ya program ukishusha, ni icon ya setup. Yaani icon hii hapa sasa hivi setting hizi zinahusu hii setup yako ambayo unaitengeneza. Haihusiani na hii program ambayo wewe unaiweka ndani. Umeelewa? Yaani haihusiani na program hii. Ile program yetu iko wapi ambayo tulikuwa tunaifanyia maelezo? Hii program hii no, sasa hivi tushamalizana na hii. Sasa hivi tupo kwenye setup yenyewe, mandhari yake yapoje ndio tunacheza napo. Kwa maana hii ni icon yake, njoo hapa, chagua icon unaitaka. Weka icon ambayo unaitaka katika installation, labda hii. Of course watu wengi installation icon zao za setup wanapenda ziwe ni hii ambayo mshaizoea, lakini unaweza kuchange icon unaitaka mwenyewe, pia unaweza kuitengeneza. Au hii namna gani unatengeneza icon za kompyuta? Tazama program video hapo, tumefundisha namna gani unatengeneza program, unatengeneza icon za kompyuta, lakini pia unaweza kuchange hata mouse pointer. Watu wameweka mpaka vipeo, chochote unachokitaka mwenyewe. Hii ni NK, unajua. Tuko lengo wewe uwe more than a professional. Okay, kwa hapa hii ni installation, hii ni ya kuinstallation na hii ni icon ya uninstallation. Mtu anapochagua uninstallation akuta icon gani? Ndio nini? Ukija hapa kwenye control panel, ukienda kwenye sehemu ya control program, utakuta sehemu ya uninstallation pia kuna utakuta kuna picha zake zingine ambazo zinajitegemea. Mimi nitakuja hapa, niona hizi picha hizi. Picha hizi zinaitwa picha za uninstallation. Kwa picha hizi ndio zinasetiwa wapi? Zinasetiwa hapa. Okay, ushamaliza hapo, njoo kwenye list, kwenye shortcuts. Kwenye shortcut maana yake shortcut ambazo tunatengeneza. Shortcut ziko wapi? Kwa hapa weka folder lako la shortcut ili ijulikane path yake kwa wapi. Enforce path kama tulivyosema, kama hutaki mtu afanyaje? Abadilishe nini? User menu maana yake mtu anachagua mwenyewe, na unawezekana ukaweka common menu maana yake ni menu ambazo zinajulikana. Kwa mtu aweka user menu kawaida. Enforce path maana yake mtu haruhusiwi kubadilisha.
Pia naruhusiwa kuweka shortcut ya desktop hapa, njoo hapa mwambie bwana nataka niweke shortcut jina. Kwa hapo utachagua kama unataka kuweka moja moja. Kwa hapa mimi nitaweka shortcut kwenye desktop. Shortcut name utaandika jina la shortcut. Shortcut yako nataka itwe vipi? Ndio nini? Yaani mfano hapo unaona ikiwa shortcut imeweka disk drill sijui nini sijui nini. Kwa hapo chagua na wewe hapa nataka shortcut yake itweje. Unaweza ukaja hapo kaambia bwana shortcut name yangu hapa itakuwa ni product name. Kwa jina la programu yangu. Okay. Kwenye faili hapa nini? Hapa weka program ambayo mtu anapobonyeza hiyo shortcut ataifungua hiyo program. Kwa ambapo kwa hapa atafungua nini? My log. Kwa maana nataka my log start in install path na icon file. Hapa utaweka sasa hiyo picha yako ya icon ambayo ndio hapa. Utaweka picha yako ya icon hapa. Comment nimeandika hapa yangu. Hapa kuna chochote ambacho tunataka tukiweke, si kiache kama kilivyo. Hapa tuongeze kitu, mwambie mwisho, ukimwambia ukimaliza mwambie okay. Unataka kuongeza shortcut nyingine labda kwenye start menu, utakuja hapa kama kawaida, utabonyeza kisha utaweka maelezo unayohitaji. Okay, kwa hapa mimi nimeweka shortcut mbili. Utakuwa na shortcut kwenye desktop na shortcut kwenye start menu hapa. Unataka kuweka shortcut kwenye taskbar, hivyo hivyo njoo hapa weka shortcut kwenye taskbar. Kwa sababu mwingine hajui taskbar anaitumia vipi. Kwa hapo utaweka kwenye quick launch. Quick launch maana yake hii nini? Taskbar. Okay, tukitoka hapo tutakuja kwenye registry. Program yetu inahitaji registry, ambapo kwenye registry hapo unaweka kama ambazo zinahusu registry. Kwa mfano sisi tutengeneza program ambayo ukiishusha inaondosha hii inaitwa nini? Inaondosha hii security tab. Hii security tab inafungwa. Kwa ili niondoshe hii security tab inatakiwa nitumie nini? Registry. Au nataka niongeze programu yangu iwepo hapo kwenye hii sehemu hii. Tumefundisha hilo somo. Tazama hapo angalia namna gani unaweza ukaweka kitu chochote hapa kwenye hii orodha hii. Kwa nitaweka registry yake hapa. Kwa utakuja hapo utafungua, utachagua hilo folder lako la registry au utaandika data zake iende wapi. Maelezo ambayo tumeacha hapa tutakuja tuyasome huko mbele. Tutajifunza hivyo vitu vya ziada. Kwa mfano tunataka kutengeneza program iwe inawaka startup, iwe inakuja hapa ikiwaka. Kompyuta inapowaka iwe hapa, maana yake itabidi niweke hapa registry kwa sababu yote pia inaandaliwa kwenye registry. Kwa hapa tuweke kitu kwa sasa hivi program yetu ya kawaida. Lakini pia CMD, si hapa katika programu hii hatuna CMD yote, kwa maana hatutofanya CMD. CMD maana yake ni command ambayo inaraniwa kupitia CMD kama program yako inahitaji command ya CMD. Kwa mfano labda program yangu nataka ikishuka kama kuna mafaili yote yamefichwa yaonekane, kwa maana hapa nitatumia attribute, kwa maana nitatumia attribute, kwa maana hapa nitatumia command, nitaandika command hapa. Kwa nitaambia add, nitamwambia add, kisha nitaandika anachokihitaji. Kama nataka application, kama nataka CMD ya kawaida utatumia application. Kama nataka kutumia shell ambayo inatumika kwenye Windows 10 kwenda mbele, utachagua shell kisha utaandika code ambazo unazihitaji. Kama ni kweli zaidi ya moja nataka isifanye kazi ya pili mpaka nyingine iishe, utaambia wait until the application finishes. Ila tutaongelea huko mbele, kwa sasa hivi hatuna somo hilo. Ini files haya ni nini? Program yangu nataka ishuke na driver, labda natengeneza program ambayo inahitaji driver. Kwa driver zake utaziweka hapa. Pia naita kuja tuisome huko mbele. Sasa hivi hatuna kazi, hatuna program hiyo ambayo inahitaji driver. Driver za kawaida. ActiveX pia hivyo hivyo, hatuna kazi hiyo kwa sasa hivi, hatuna program hiyo. Font pia hatuna font yote, hatuna kazi hiyo. Max hapa tubadilishe chochote katika hivi korokoro. Lakini kama unaweza, kama unataka pia font izidi kwenye window, kwa mfano sisi tutengeneza font huko mwishoni tulisoma na magari unatengeneza, unaingiza mwandiko wako unaingiza mwandiko wako wa mkono kwenye kompyuta. Kama unataka kujua namna gani unaingiza mwandiko wako kwenye kompyuta, tazama somo hili hapo tulifundisha. Kwa mwandiko wako umetengeneza, unataka pia ushuke na program yako utaongeza. Yaani kifupi kwenye program unaweza kuongeza vikorokoro kibao, na ndio maana program unapoishusha lazima ukaipitie ina vitu gani. Kwa sababu baadhi ya program, na ndio maana zimewekwa leseni zile. Leseni lengo lake ni kuthibitisha kuwa hii program haina kitu kibaya ndani yake. Utakuja hapa kuna variable, kama kuna sheria zote unataka kuziongeza utakuja hapa utaziongeza. Okay, upande wa installation tumemaliza. Njoo kwenye install, kwenye uninstallation, uninstaller. Mtu anapotaka ku uninstall. Kwenye general maana yake kitakachoondoshwa ni hivi vilivyokuwa hapa. Pia unaweza kuweka visit, mtu anapofanya installation atembelee website yako. Akimaliza ili umuulize maswali, kwa nini umetoa program yangu, vitu kama hivyo. Okay, pia unaruhusiwa kufunga program fulani ambayo unahitaji. Huyu hapa alivyoweka nini? Alivyoweka hapa ni kwamba yeye anachofanya anafunga program husika ambayo wewe unaishusha. Yaani mfano mimi nashusha program ya Word. Kwa hiyo program ambayo mfano wake ya Word ndio ambayo itafungwa hapa. Kwamba program yangu hii kama ilikuwepo nyingine, hiyo nyingine iliyokuwepo itafungwa kwa sababu haihitajiki. Yaani kwa mfano mimi hapa nataka nifanye installation wakati program nimeifungua. Haitofanya installation. Kwa maana nitaifunga kwanza ili nifanye kazi installation. Okay, hapa pia utaongeza mafaili ambayo yanatakiwa yatolewe kwenye kompyuta, kwa maana utakuja hapo utaongeza mafaili ambayo unahitaji kuiondosha. Kwa hiyo itaondoka. Nitakuja hapa nitaambia na hii nayo. Na hii itaondoka. Hiyo ya mwisho tulisema tutaki iondoke, kwa maana tutaiacha kama ilivyo.
Na hapa ni sehemu ya registry ambazo key ambazo umeziongeza maana yake unatakiwa usitoe tena, usitoe zote hapa. Na kama ndio uliziongeza kwenye kompyuta pia unatakiwa ufanyaje? Uziondoshe vile vile. Okay, mpaka hapo umemaliza kuset. Ukishamaliza utakuja hapo utaambia build. Utaisubiria. Atakwambia kazi imeisha. Yaani mpaka sasa hivi tayari kashamaliza, programu yako ishatengenezwa. Programu yako ishatengenezwa na amekuletea hapa mfano wake ni huu hapa baada ya kuwa amemaliza. Unaweza kuirun hapa kabla hujaifanyia kuimaliza na unaweza kufanyaje? Angalia. Isave hii program kwa sababu hili ni faili lako na kuhusu ili save ili baadaye kama unataka kulirejea ulirejee. Yaani hii ni project isave. Kwa hiyo hii ni project yangu ambayo baadaye nitaitumia kama nahitaji kuweka program zingine au nataka ni edit hii program niongeze vitu vingine. Kwa hiyo sasa hivi tushamaliza nayo. Tutaiongeza baadaye. Ananiambia niweke SD key kwa sababu program inahusu. Kwa mimi sasa hivi sina key, nitamwambia ikate tu, mimi natumia try ya kawaida. Program yetu hapa baada ya kushusha setup yetu ni hapa. Unajua kuna mwingine hapa elewi imetokea hapa. Hata nikate tuende kule tulipoishusha. Tuliweka si tuliset iwe humu. Kwa setup yetu ni hapa. Mimi nimeandikwa NK Locker. Jina lake ambalo tulichagua ndio hilo. Acha tuifungue ile program ili tuone kitu kimoja kimoja kule kilichokuwepo na ukipo. Mimi nitafungua hii program. Nitaambia install. Nitabonyeza mara mbili, nitaambia yes. Program yako. Umeona kwa lugha ni Kiingereza, tuliweka Kiingereza, Kiarabu na Kifrench na Kifaransa. Kwa nitachagua Kiingereza, nitaambia okay. Anaambia program imetengenezwa kwa kupitia sijui nini, program ya niambia okay, no problem. Kwa demo itakuwa hivyo, mradi tu kuweka tangazo lao. Kwa program itakuja hivi. Alikwambia pale juu itakuwa sijui kuna jina, kuna version na neno installation ndio ile hapo. Acha tuifungue ile yani tuone project. Maana mwingine hapo macho bado hajakaa sawa. Project yetu ya hapa ili tuione kila kinachoendelea pale tukione waziwazi. Okay. Okay, setup yetu itengeneza ndio hapa, wizard yake hapa imeanza kushuka na program yetu, project yetu ilikuwa ni hapa. Kwa juu huku unaona kuna si NK folder si kitu gani kitu gani kitu gani. Ambapo NK folder hii iko kwenye dialogues hapa. Kwenye title umeona amekwambia kutakuwa kuna product name ambayo ndio NK folder locker ndio jina la program yangu. Kuna company name wewe wapi? Kuna product version hapa. Kuna product version ndio hii hapa. Ni version moja. Na kutakuwa kuna neno inaitwa installation itaandikwa hapo. Kwa kama ulitaka ile neno utaandika mwenyewe, unaweza ukalifuta ukaandika neno ulitaka mwenyewe, sio lazima liwe hilo. Okay. Kutakuwa kuna kitu cha copyright huko mwisho, sio sasa hivi. Sasa hivi hapa hamna copyright yote. Huko mwisho utaona kuna kitu kinaitwa copyright. Okay, mwambie next kwa hapa tena next. Kabla tujaenda next, hii sehemu hii ndio inaitwa welcome, hii inaitwa welcome page hii hapa. Ambapo welcome to the NK folder local setup wizard, maelezo haya yote, hii ndio inaitwa hivi. Hii hapa. Kama ningeitoa hii sehemu isingekuwepo, tungeanzia hapa. Okay. Hii ni sehemu ya agreement, makubaliano, ambapo agreement ni hii sehemu ya hii tuliweka hapa lesson iko hapo. Hapa ndio lesson yangu. Ambapo ile lesson uliweka ile text dot nini inakuja kama maneno yanajitegemea hapa. Haiji kama si kitu gani. Kwa hapa nitachagua, nitaweka kwa hapa nitachagua, nitaweka nachoki kihitaji. Hii icon kama unakumbuka icon tuli change. Kwa icon kwenye interface icon yake tuli change. Utakuta ilikuwa hivi. Kwa ndio hapa. Hapa kuna maelezo mengine ambayo nataka hapa na hii. Okay, tunaendelea kumwambia I agree. Hii ndio destination folder. Alikwambia tutakuwekea destination folder. Destination folder ndio hii. Yaani anakuelezea wapi iende. Hapa kama tungefanya unforce, maana yake hapa ingelikuwa wash out, yani singeweza kubonyeza. Yaani singekuwa na option ya kuchagua sehemu gani program ishuke. Lakini hapa sasa hivi ananiruhusu nichague sehemu ya kushuka. Kuna iache hivyo ili mteja au mtumiaji achague mwenyewe sehemu gani program ishuke. Pia hapa atakuonyesha program yako inahitaji ukubwa kiasi gani kwenye diski. Kwa maana kama ukubwa utakuwa upo, itamwambia bwana, kwa mujibu wa kompyuta yako hauna space, kuongeza space. Kwa program yetu sisi hapa inahitaji KB kadhaa, yani hata MB moja haijafika kwa sababu ni program ndogo. Mwambie next. Hapa ni sehemu ya shortcut ambazo tumeziandaa kule kwenye shortcut. Kama unakumbuka tulikuja hapa tukaweka mbili, tuliweka shortcut kwenye desktop ndio hii, na tuliweka shortcut kwenye start menu ndio hii. Kwa kama ningehitaji kwenye taskbar ingeweka hapa taskbar.
Pamoja na hivyo, mtu anaruhusiwa kuchagua. Kwa hiyo nikimwambia create, ima niweke tiki au nisiweke tiki. Yaani kama akiweka tiki maana yake itaingia ndani, kama hajaweka tiki maana yake itaingia ndani. Ambia next. Ambia next. Pata kuwekea summary, ufupisho wa kazi yako, ambapo hapa ndo ready to install. Kama unakumbuka huko mwisho alikwambia katika dialogues kuna kitu kinaitwa ready to install hapa. Kwa sasa hivi tuko hapa. Kama ningetoa hii sehemu maana yake hii sehemu isingekuwepo, ambapo ndo kwenye hii summary. Kama sihitaji nitaitoa. Kwa sasa hivi nitamwambia installation install, ataishusha sasa ile program ya MyLock, ataingiza wapi? Kwenye disk, kwenye drive C. Yaani sasa hivi tukiingia kwenye drive C utakuta kuna folder limetengenezwa, ambapo folder hilo tulitengenezaje? Tulimwambia hapa tutengenezee folder destination path hapa, ambapo itakuwa kwenye program file. Kuna folder inaitwa company name ambayo ni NK, kwa maana kwenye program file ni hapa. Destination ni hapo, ipo kwenye program file. Take care, kama program yako ni version ya kawaida itaingia kwenye version hii 32. Kama ni version C32 itaingia kwenye version nyingine. Ikiandikwa hapa program files maana yake hii ni 32. Ili uweke 62 utakuja hapo utachagua 62 hapo. Umeona 64, nakusudia 64. Kwa ukiweka 64 kwa huku itaingia hapo. Madamu hujaweka 64 itaingia hapo. Kwa mimi hapa sijaweka 64, kwa maana imeingia hapo kwenye program files. Kwa nitaingia hapa. Atanambia, ameniambia nitakutengenezea folder inaitwa kwa jina la kampuni yako ambapo ni NK. Kwa hapa nikichagua, nikitafuta NK utakuta kuna folder imeandikwa NK Computer Training. Umeona? Ndani yake pia kutoka kuna folder imeandikwa jina la product yako. Utakuta kuna folder lingine imeandikwa jina la product yangu ya NK Locker, ambapo nikiingia ndani ndio nitakuta mafaili yangu yote ya program yale ambayo niliorodhesha kule yameshushwa humu. Sijui umeelewa? Kuna hata uninstall unaikuta hapa. Nikibonyeza uninstall inaniruhusu kufanyaje? Kuitoa, kuyafuta haya mafaili yote yaliokuwa hapa. Isipokuwa hii program hii haitoshuka kwa hii faili haitoondoka kwa sababu tulisema isiondoke. Tutaona mwisho, usijali. Tunaendelea kazi yetu. Kwa hapa mwisho nitaambia finish. Kwa katika finish tulimwambia kwanza aiwashe program, pili aoneshe readme, tatu afungue website ya mtandao. Kwa kama nikibonyeza finish pasina kutoa tiki yote hapa, hivi vitu vyote hivi vitatekelezwa. Kwa maana atafungua program, pia atanionyesha readme, kisha atanifungulia YouTube. Atanifungulia readme hapo, na mwisho atanifungulia internet, atanipeleka moja kwa moja kwenye channel yangu ya NK ya computer. Umeona? Kwa hiyo kajaje? Kaja kwa sababu mimi nimemwambia aje huku. Kwa hiyo unaweza kumwekea hapa mambo ya subscribe ili akija hapa subscribe moja kwa moja. Kwa sababu kuna njia unaweza kuweka ikifungua akaunti yako ya YouTube iwe inamuuliza swali ya kusubscribe. Kwa kama ni mteja na ukubali, maana hata subscribe moja kwa moja. Kwa hiyo hapa ni readme. Akishaikata of course haitakuja tena. Kwa na program yako sasa hivi ni hapa. Twende sasa kwenye shortcut. Tuliweka shortcut kwenye desktop ipo. Tuitafute shortcut yetu kwenye desktop. Shortcut kwenye desktop ya hapa imekuja, lakini imekuja nyeupe kwa nini? Kwa sababu hii picha inaonekana ni ndogo. Hii picha ilikuwa ni ndogo na haijaandaliwa kuwa ni icon. Hii picha ilikuwa ni picha ya kawaida na ni ndogo vile vile. Kwa hapa imekuja nyeupe tu. Inatakiwa picha yako ya icon iwe kubwa. Hapa ni size kubwa. Hapa ni size kubwa ya icon ambapo tumesoma kule kutengeneza size kubwa ya icon kwenye hiyo program, kwenye hiyo video ambayo tulikwambia uitazame. Kwa picha hii sasa hivi nikiibonyeza itanipeleka, itanifungulia moja kwa moja ile program yangu ya lock. Nitaibonyeza. Umeona imenifungulia program ya lock kwa sababu nimeambia nyuma iwe hivyo. Na nikiweka mouse hapo kwa muda mrefu utakuta imeandikwa app yangu, ambapo hii app yangu tuliandika app, tuliandika kwenye comment katika upande wa shortcut tuliweka comment kama unakumbuka. Comment hii hapa nimeandika app yangu. Okay, tuende kwenye start menu. Pia tumeweka huku, tuliweka folder hapo. Umeona link hapo, nikibonyeza itanifungulia program hapo. Tumetoka hapo kwenye shortcut na kingine ambacho hatujakiona hapo. Karibia vitu vyote maana yake tayari tumeshaviona. Twende sasa hivi tuifanyia installation hii program tuione, je, tukifanyia installation itakuwaje? Cancel, tusikate kwanza. Sasa hivi tunaendelea kuisoma hii. Tutaenda ili kuifanya installation, of course tutaenda kwenye control panel. Kama kitaandika kwenye control panel, program yetu inaitwaje ile? NK Computer Folder hapa, NK Computer Folder hapa, na picha yake tulichagua ni hiyo. Kwa nikwambia installation itakuja sasa setting ya installation. Tuambia ulize yes, na tunaambia yes. Itakuja folder ile hapo. Umeona, ataniambia visit product and installation page, maana yake baada ya kumaliza atanifungulia website tena, ili kama inawezekana nikamuuliza swali kwa nini Umefanya kwa maana mimi katika website yangu nitaandaa sehemu maalum kwa watu ambao wanafanya installation ya program yangu ili niwaulize maswali, kwa nini umefanya installation, tumegombana nini, vitu kama hivyo. Kwa hapa ataniambia kitakachotolewa ni kwamba ni hii program kutoka hapa mpaka hapa. Kwa program hii ndio itatolewa. Naambia uninstall. Atatoa mafaili yao yote na mwisho atanifungulia yangu, atamfungulia mteja YouTube yangu. Sasa hivi tukienda kwenye sehemu ya mafaili yale ya folder kwenye ile program hapo itatoka of course, na kwenye computer itatoka. Tutaenda kwenye folder lake, nitaingia kwenye C program files, nitaambia kwenye NK Computer Training folder lipo, nitaingia ndani, utakuta readme ipo. Kwa nini ipo? Kwa sababu tulisema isitoke. Umeona? Kwa hii siku nyingine ukishusha program nitakwambia wewe uliwahi kushusha program yangu, kwa nini uliitoa? Kwa kupitia option gani? Kwa sababu niliacha faili ndani ya kompyuta yako bila wewe kujua. Kwa maana ili kuondosha ujumbe huo lazima ushushe window upya, kwa sababu mafaili yote yatafutwa. Au kama ni advanced maana uje ufute ile faili lote, ufute ile folder ambayo nimeliacha hapa, ili uwe na uwezo wa kufanyaje? Wa kufuta data ili mimi sikufuatilie baadaye. Hii NK lengo lake wewe uwe mzuri kwenye kompyuta. Kama kuna masomo unahisi bado hujakaa vizuri, hapo chini kuna fomu hapo kwenye description, jaza, njoo ujifunze zaidi kompyuta, huku utabobea zaidi. Lakini pia channel yetu hii itakufanya uwe more than a professional. Asanteni.